Kutokea nchini Kenya na kusogezea story kubwa ambazo zimeweza kuchukua nafasi over the weekend. Hii hapa ni Simulizi NaSauti with me, Jan Man with the Magic Voice. Mwigizaji maarufu toka nchini Kenya anayefanya vizuri worldwide, Lupita Nyong'o, Oktoba 15 mwaka 2019 aliingia kwenye historia baada ya kuachia kitabu chake kiitwacho Sulwe, ambacho kinalenga zaidi kuwa inspire watoto wa kike. Kitu positive ni kuwa kupitia kitabu hiki cha Sulwe, Lupita Nyong'o ameweza kukutana na mwanamama Oprah Winfrey, host maarufu duniani. Kupitia ukurasa wake wa Instagram over the weekend siku ya Jumamosi, aliweza kuthibitisha Lupita Nyong'o kuwa amefanyiwa interview na mwanamama Oprah Winfrey, na kuwa usiku wa Jumamosi interview yake ndio ilikuwa inaruka rasmi kupitia kituo cha television kiitwacho On TV. Pitching myself because my interview with Oprah airs tonight. We discuss my book, Sulwe, Colorism in Hollywood, and so much more. Join us for special On Spotlight at On TV. Huyo alikuwa ni mwanadada Lupita Nyong'o kupitia ukurasa wake wa Instagram. Sulwe ni kitabu kinachozungumzia story ya msichana aitwaye Sulwe mwenye asili ya Kiafrika na thamani ya rangi yake nyeusi duniani. Willy Paul ni miongoni mwa best East African artists ambaye anafanya vizuri kupitia music industry toka nchini Kenya, and now time ana hit mtaani na pini liitwalo Bure Kabisa. Sasa kwenye moja ya interview huko nchini Kenya 254, Willy Paul ameweza kuweka wazi ni kwa nini kwa muda mrefu sana kushindwa kufanya show nchini Kenya na kusema kuwa haya yote yanatokana na waandaaji ama promoters wamekuwa wakishindwa kuyafikia makubaliano yake. Willy Paul amedai kuwa yeye ni msanii expensive sana kutokana na kipaji alichonacho na kuwa anaweka uwekezaji mkubwa sana kwenye kazi zake, hivyo anategemea kuingiza kiasi kikubwa cha pesa kutokana na kazi yake. Pia ameongeza watu wanaosimamia muziki wa Kenya ni wanyonyaji na wanataka ufuate kile wanachotaka wao kwa manufaa yao, na ukikataa unakuwa adui yao. And sometimes wanakunyima shows ambazo zinakuwa zinatokea pale nchini Kenya, na hii ndio sababu ambayo imeweza kupelekea msanii Willy Paul kutokufanya shows nyingi nchini Kenya. Mfanyabiashara maarufu wa kike Huddah Monroe ama Huddah the Bostic amewatolea uvivu wa dada ambao hawajitumi kazi kuwazima vitu vya watu pamoja na kufeki maisha. Over the weekend kupitia Insta story aliamua kutumia maneno makali kwa wadada ambao hawajitumi na kuwa it's better wakajiuza na pesa wanayoipata kuwekeza kwenye biashara kuliko kuombaomba 24/7, na kuwa mwaka huu 2019 uwe mwisho. Hakuna kitu utapata bure duniani zaidi ya kuhaso. Huddah alimaliza kwa kusema kuwa msaada ni kwa wale watu wasiojiweza na watoto wadogo mayatima. The rest inabidi wajipange, hakuja duniani kula jasho la watu wengine. Na huyo ndo Huddah the Bostic, Huddah Monroe kutokea nchini Kenya. Mwanadada Akothee kutokea nchini Kenya ameamua kutoa onyo ama kuwatahadharisha watoto wake wa kike wote watatu kupitia ukurasa wake wa Instagram kutokana na story ambayo alikuwa ameisoma ya mwanadada mfanyabiashara kutokea huko nchini Nigeria ambaye aliweza kuuawa na rafiki yake kutokana na wivu wa kimaendeleo na kuomba watoto wake kuwa makini na wadada. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, mwanadada Akothee aliweza kuwa mention watoto wake Vesha, Shailan, Louis Baby pamoja na Fans Makadia na kuandika be careful with women, fear women after Satan, RIP Mlembo. Akothee aliweza kuandika kupitia ukurasa wake wa Instagram na kwenda mbali zaidi kwa kusema kuwa there is no difference with this lady. We poisoned her friend with those women hating and trying to bring other women down on social media. The difference is distance. Given a chance, they will wipe you out of existence, alisema mwanadada Akothee. Pia aliendelea na kusema kuwa well to the killer, no one is owning your space. It's you who has forgotten to concentrate and be patient on your lane. The other lane looks like it's moving faster with no traffic, so you decide to join someone's lane, making them a stumbling block in your life. So, if the Jewess, she's dead, yet you still can't be her, no own her crown. This should be a lesson to you. May you rot in jail. Haya yalikuwa ni maneno baada ya kutoa ushauri kwa watoto zake watatu kupitia ukurasa wake wa Instagram mwanadada Akothee. Na hizo ndo zilikuwa story kubwa ambazo zimeweza kuchukua nafasi pale nchini Kenya 254. Mimi naitwa Jacob Medek Zedek, Jan Man with the Magic Voice. Go and get me on Instagram at jacob_medekzedek. End of the story.